Najulikana kama Wycliffe Lubabo. Huku ni kwetu. Hii barabara inatoka Buhani inapeleka watu Mahanga na wengine hata huko Majengo. Na hii barabara ni barabara muhimu sana kwa sababu inatoa mchanga huko Buhani ikipelekwa Luanda na ingine ikipelekwa Kisumu. Mchanga mzuri sana. Tuko na shida ya hii barabara kwa sababu ya maji, malori ambayo imechimba na maji imejaa. Sisi tunashangaa tulipiga kura kwa nini? Tukapigia kuanzia chini MCA, tukapigia MP, tukapigia governor, tukapigia hata Ruto. Na hatuoni kazi ambayo wametufanyia. Sijui tuite Ruto kuja kutengeneza hii barabara ama tuite nani? Kwa sababu ni kama hao wengine wameshindwa kutengeneza hii barabara. Watu wanaumia. Umeona wanafunzi wakitoka shuleni, wengine saa zingine wakipita hapa wanaanguka kwa maji. Wamama wakitoka huko Buhani wakileta mgonjwa, inaonekana mgonjwa kufika hapa ni ngumu. Haswa usiku ni ngumu zaidi. Na wale ambao wanashiriki Lianaginga kupita hapa pia kuja kwa kanisa ni ngumu. Hata umeona watu wa bodaboda wanatapatapa hapa kwa hiyo maji wakipita. Tunaumia na tunasema kama watengenezi hii barabara wiki hii, sisi wakaaji wa hapa tunasema ni one term kila pahali. Si mnasema hivyo? Tunasema ni one term kwa sababu hawataki kutusaidia. Anatutaki kuendelea kuumia. Kila mtu anasema ni one term. Na wakitengeneza barabara hii tutafikiria mambo yao.
Majina yangu ni Eliakim Karanja kutoka kwa kijiji cha Lianaginga. Ni maji imejaa kwa barabara. Hata kuna siku moja nilikuwa nakuja kwa hospitali nikaanguka kwa maji hapa. Tungelipenda watuletee maram wamwage hapa ndio barabara ikuwe mzuri.
Kwa majina ni Dominic, nikiwa mwana bodaboda Mahanga stage. Saa hizi kuna lori zimeswitch zinapitia kwa hii njia kutoka Buhani zikichukua mchanga, na imekuwa shida sana, na tunaona kwamba kuna ushuru inakata katika hizi lori. Tunashindwa, pesa ambazo inatumika inatoka katika malori haya kutoka ushuru inafanya kazi gani ikiwa barabara ni chafu, maji imejaa? Hata jana saa 8 za usiku nimekuwa na mgonjwa ambaye alikuwa anaenda kujifungua Lianaginga, imekuwa tabu sana kuvuka ili kwamba niingie katika dispensary. Inamaanisha kwamba mtu anaweza anguka hata ndani ya maji kabla afike kwa hospitali.
Mimi kwa majina naitwa Moses Magado. Mimi nakaa hii kijiji ya Lianaginga, na tunaona njia iko mbaya na ni karibu hospitali. Kupita na mgonjwa kupeleka hospitali ni ngumu. Hatuna vile tutaweza pita hapo. Hata kwa kanisa, kanisa iko hapa tena. Hatuwezi ingia kwa kanisa mpaka tuangalie tujue tutaenda wapi ndio tukuje tupate laini kukuja kanisa.
Sisi tumekosa kazi sababu ya viongozi wetu, lakini tungeishi na viongozi wazuri, hii barabara ingekuwa hivi. Wanatengeneza mashinari kwao, lakini sisi hawatengenezi mashinari kwetu. Mtupe kazi ili tuwakosoe, tuweze kutengeneza barabara yetu iwe mzuri.
Kwa majina naitwa Steven Mbuki. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Hapa ni kwangu. Na kwa wakati huu kuna shida. Shida ile tunayo ni shauri ya hii maji ambayo imekuja imejaa hapa kama Lake Victoria. Kwa hivyo wakati tunakuja hospitali, hata hatukuji hospitali peke yake, wakati tunakuja kanisani, wale watu ambao wanatoka sehemu hii wako na shida, wanazunguka mpaka kwa majirani huko na huko, ndio wanakuja kutokea hapa, wanafika hapa kama saa imefika ama imepita, wakiingia kanisani.
Hii barabara wanasema Lianaginga inafaa ikue level 4. Level 4 na hospitali hiyo, hospitali iko level 4, ikue level 4 na barabara inaenda inakaa hivi. Kwa hiyo watu wote tunataka wawe one term.
Sababu hakuna, tunapiga kura, tunaamka mapema, sasa hivi tunang'ang'ana na matope. Hiyo hospitali choo zenye zilitengenezwa hapa kutoka mwaka wa 60 ndio ziko mpaka saa hii.
Hata wenye wanaenda shuleni asubuhi wanahangaika sana, watoto wetu wenye wanaenda kukalia mtihani.
Wamepewa kura na hawa mama hawa wazee. Wamekuja sasa wanakula, hawataki kujali sisi. Wameona vile majia zinakaa. Angalia tu, hebu piga hiyo njia manini. Alafu uende huko, uende mpaka huko. Hawa ukienda kwao, hawa mama wamelala na njaa. Na hao wanafanya nini? Ukienda kwa ni chapati na mchele. Na huyu mama uko Ligaraba. Unajua Ligaraba? Mnajua Ligaraba? Hawa mama wanateseka hivyo. Hawa wazee wanateseka, mama watoto watakula nini kwa nyumba? Zimboga, watoto watakula kwa nyumba. Lakini hawa wanakula tu mzuri. Lakini ni one one Kila mtu kutoka chini mpaka juu.
One time. One time. Tunafanya marekebisho.
Kwa majina naitwa Wycliffe Mwere.
No, makosa yao ni moja, hao wameona makosa. Wangekuja waniulize. Because inatakana wafuate waone who is supposed to be attacked kwa hiyo mambo ya hiyo barabara. Wafanye delegation waende kwa ofisi ya nini. Sasa wakikupatia wewe kwa suluhisho itakuwa nini?
Unasema hakutakuwa na suluhu?
Ndio utaongea kwa redio, na kabla pesa ya makadirio ya pesa haijafanyika, kama wameallocate, kama saa hii alipata 37 million ameshatumia. Saa hii ameshaguza guza mabarabara, imeshaisha hiyo pesa. Saa hii hata wakipiga kelele itatoka wapi? Naweka wananchi mimi mwenyewe. Huwa nasimamia, naambia wananchi tushike majembe, niwapatie kwa 200 200, mtengeneze hii nini kama budget haijakuja. So hiyo ndio vitu watu inafaa waongee. Watu wakikuja polepole mnaongea nao. Hata kuna maji imekwama hapa chini Wonders. Hiyo njia, si umesikia walisifu kwa mtandao Kagesi amewatengenezea highway. Unaona? Saa hii ndio wanajua wakati mvua imenyesha njia ni mbaya. Eh? So which is which? Nilikuwa nimeweka vijana wametoa kwa maji. Akakuja wakasema saa hii Kagesi ametutengenezea vizuri. MC alikuwa anacheza. Sasa saa hii ndio wanajua sasa hiyo kitu imeharibika, ndio wameanza kusema MC analala, Kagesi analala. Kabla hawajaongelesha mtu wajue iko wapi. Unaona kama mimi wanaweza niweka kwa makosa yenye mimi siko, hawajui niko wapi. Unajua hata mimi wakitaja jina langu naweza washtaki. I'm not there. I'm not involved in that road. Njia zangu ziko, za Kagesi ziko. Inafaa waulize kwanza hii barabara ni ya nani. If you want to speak, you speak to the person responsible to that road. So mimi nimekupatia jawabu kwa hiyo barabara MP ametengeneza juzi, na hiyo barabara MP ndiye ako concerned nayo. Haiko kwangu, iko kwa MP.
Sawa.
So someone to blame is MP, not me.
Ukweli wa mambo, barabara nyingi kwa constituency yangu ni za county. I supervise Kera roads. Na Kera wanakuanga na barabara za class C. So for a very long time mimi nimekuwa tu na barabara kama mbili za Kera. Hii ya kutoka Majengo up to Mahanga, ambayo sasa imekuwa upgraded ni ya Kena. Sasa juhudi zetu zimefanya kwa hii constituency yangu na tume upgrade barabara karibu 4 ambazo sasa ni zangu za Kera. Hii barabara ya kutoka Bukuga kwenda Magada, hiyo ni category C. Alafu tuna barabara inatoka Gavalagi Junction, hiyo inaenda mpaka Mahanga. Alafu kuna barabara ya kutoka Tigoi kwenda Inyanza. Alafu mwisho kuna barabara ingine tume upgrade juzi, inatoka hapo Boyani inapitia Emanda inakuja kwa petrol, kwa police station, ina cross Kidundu mpaka Mbehi. Hiyo ndio barabara ya nne. So all other roads are county roads. Kitu inafanyikanga Mwami, because sisi ni hao wote ni watu wetu. Sasa kama Kera through the RMLF, tunaonanga ugumu, huwa tuna identify barabara fulani ambazo zote ni za county, lakini tuna identify barabara ambazo tunataka kusaidia. Alafu inatubidi mpaka tuandikie county government tuambie tunataka kufanya hii barabara watupatie okay.
Wakishatupatia okay, tuna maintain. So apart from hizo barabara nimekusomea, barabara zingine zote ni za county. Ni vile tu watu mwaka hii unaweza ona tukimaintain, tukifanya maintenance, but it doesn't mean ni barabara yangu ama ya national, ni ya county.